Habari za wakati huu?
Safi kabisa.
Niambie.
Dr. Mo, jana mtani amepoteza. Ulikuwa ni mchezo aina gani? Inaonekana wana Simba amekuwa na furaha kweli kweli.
Ni mchezo ulikuwa mzuri. Wow, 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 beautiful. What a moment, what a luck, what a day. To me it was wonderful, fantastic day. Yani ni siku ambayo nilikuwa naiota kwenye maisha yangu kwamba hii siku itatokea lini, ya very lucky na very good enough. Mwenyezi Mungu sio Dr. Mo wala Mwenyezi Mungu sio mchungaji. Jana ame blessed day, imekuwa ni blessed day na ukaona wenzetu wakapoteza kwa margin kubwa sana, wafungwa bao tatu nzito na mpira mkubwa wakipelekewa. Maana yake jana walikuwa na uwezo wa kucheza siku nzima au masaa 24 au mwezi mzima na wasipate matokeo kwenye game ya jana. Wao Tabora United wananyuki hawa walima asali, wameweza kuwaonyesha watoto wadogo asali na hatimaye wakaingia mtego, mwisho wa siku wakaweza kuachia mabao. Kimsingi ni washukuru Tabora United kwa kile ambacho wamekifanya kwenye mchezo wa jana na hatimaye wakapata ushindi wa bao tatu na alama tatu na mpira mwingi. It was like a PlayStation PS5 ilikuwa chezeshwa jana, namna ambavyo Khalid Aucho alivyokuwa anatokota kwenye eneo la kiungo. Wolves ukiangalia tactical approach ya mwalimu wa Tabora United was very fantastic, hasa kwenye eneo la kudefense, namna ambavyo wameanza watu walikuwa wanacheza na watu 7 mpaka 8 kwenye eneo la low block, maana yake ilikuwa ni ngumu sana kuwafungua hawa Tabora United paka uwe na kiungo mnyumbulifu kama Awesu, Ali Awesu, au uwe na mtu kama Dibla Fernandez Mavambo au Jean Charles Ahoua, wenye quality au daraja kama hilo, ndio ambao unaweza kufungua defense ambayo walitengeneza hawa Tabora United, wana nyuki hawa kutoka pale Mboka Nyema. Niseme tu jana mchezaji wao Garasa ameendelea kutokota mechi 10 hana goli. Sisi ndio furaha yetu. Prince Mpumelelo Dube hajafunga goli hata moja mpaka dakika hii, lakini Stefan Aziz ambao msimu uliopita ndio kwa most valuable player wa NBC Premier League, lakini unaona so far mpaka dakika hii ana goli moja na assist moja, manake ni kiraza kashakuwa Garasa. Na jana umeona amekosa penalty ya wazi kabisa ambayo walipewa na refari wa mchongo, lakini pia akakosa huyu Stefan Aziz. Kwa hiyo niseme sisi wana Simba tuna raha mno. Mimi jana nimekesha usiku wa manane, nimelala saa 11:30 kwa sababu ya furaha ambayo nimeipata. Lakini niwaambie tu Simba hii bora ambayo tunacheza, Simba hii bora ya Fadlu, Simba hii ya Mo Dewji pamoja na Murtaza Mangungu ni Simba hatari sana ambayo kila opponent atakayetua kwenye ardhi za nyumbani atafungwa ataki astaki. Umeona saizi mchezaji mmoja Jean Charles Ahoua ni sawa na wachezaji 7 wa klabu wa Yanga. Yaani maana yake mchukue Pacome Zouzoua, mchukue Stefan Azizi, mchukue Max Ngeli Mpia, mchukue Khalid Aucho, mchukue Baleki au mchukue Prince Mpumelelo Dube, wote hawa inclusively ukiwa combine pamoja ndio nakupa mchezaji mmoja ambaye ndio Jean Charles Ahoua. Sasa hivi ndio most valuable player kwenye ligi yetu so far mpaka dakika hii kwa raundi ya 10 akiwa na goli 5 na assist 4. So far anaongoza kwa assist lakini pia anaongoza kwa magoli. Nani kama Jean Charles Ahoua? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Simba ile hatari ya miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunaililia ndio hii ambayo tumeiona. Tuwashukuru viongozi wa Simba kwa nguvu kubwa ambayo walifanya. Jana Yanga umeona Gamondi ameanza kupigana ngumi na rais wake. Na jana amekalia kutikavu, ameanza kumdiskasi.
Vikao vimeanza.
Inawezekana vikao vimeanza, taarifa kwa umma inaweza katolewa muda si mrefu akafukuzwa kazi.
Ah, Dokta.
Yaani sisi ndio furaha yetu akichanganyana hawa, na umeona Aziz Ki ameanza kumdiscuss, kumjadili.
Mobeto naye
Mobeto naye pia ameanza kumdiscuss, inawezekana tatizo. Lakini sisi wana Simba na wanachama wa klabu ya Simba kwa ujumla na mashabiki, tumshukuru Hamisa Mobetto, mtoto wa Kitanzania huyu, dada wa taifa, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kazi kubwa ambayo ameifanya leo hii unamuona Garasa linatembelea kimvuli cha jina ya msimu uliopita Stefan Aziz. Kwa hiyo tushukuru kwa hilo, lakini Yanga na wakati mgumu sana. Na niwaambie tu huu sio mwisho wa kufungwa, watafungwa sana. Na niwaambie group stage ya CAF Champions League hawatoboi hawa. Leo tuko Ninos hapa na ndugu yangu mchungaji, tumekuja kupata lunch tukiwa kama mabalozi. Sisi mabalozi wa Ninos. Sisi mabalozi wa Ninos, mimi na ndugu yangu mabalozi wa Ninos Restaurant, tumekuja kupata msosi hapa. Wakati huo tunapongezana, ndugu yangu, hivi jana ilikuwaje? Yeye hakulala, mimi sikulala. Sisi inakuwaje?
mlikesha, kwa hiyo
Tulikesha yani wote.
Yanga hii itafungwaje?
Yanga hii unaifungaje?
Je,
Oh, unaifungwaje?
mnajiuliza.
itafungaje?
Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii itafungaje?
Eh bana, kabla hatujamia kwa mchungaji sasa, tubakie kwako dokta. Kabla hatujamia kwa mchungaji, labda kwa mwana Yanga sasa ambaye anawatazama anaweza kajiuliza kipi hasa ambacho kimewafanya nyinyi mpaka mnaamua kufanya sherehe.
Sisi raha tu tumeamua na mahela yetu tunayo ya kula sehemu.
Kwamba baada ya Yanga kufungwa na Tabora nyinyi mnafanya sherehe.
Ukiwa na mahela yako unakuja Nino's tu hapa, msosi mzuri unakula zako fast. Kuna shida gani? Kuku wa kuchoma nini, nyama, biriani, shida gani? Raha amefungwa Yanga ndio furaha yetu sisi. Yanga akifungwa ndio furaha yetu sisi. Yaani mwana Simba kufanya sherehe Yanga akifungwa ni kawaida. Na haijaanza leo, toka mwaka 1996. Neno nzuri, yes. Kwa hiyo binafsi ni haki yetu mimi na mchungaji kuja kula chakula cha VIP hapa, na sisi wenyewe tuna hadhi ya VIP kwa status ambazo sisi tunazo kwenye jamii. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tunatokea kula ni hapa.
Sawa, tunaona tayari mnaongoza ligi kwa maana ya kwamba tunakwenda international break tayari nyinyi mpo kwenye msimamo pale juu.
Yes, of course tuna alama 25 na goli 21 za kufunga, tuna goli 3 za kufungwa, maana yake goal difference tuna goli 18. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, maana yake sisi ndio vinara kwa pointi 25, tunaongoza ligi, anayefuatia ni Yanga Afrika au Ngogwe, lakini sisi ndio tunaongoza kwa kufunga magoli. Ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi kuliko timu yote Tanzania mpaka dakika hii so far kwenye NBC Premier League mzunguko wa 10. Maana yake hii inatupa confidence kuelekea mchezo wetu wa kimataifa wa group stage ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho tarehe 27 kufanya vizuri. Yes.
Kwamba sasa tayari kwenye msimamo pale maana yake hamshuki.
Tunashukaje? Tushapanda. Si hatuwezi kushuka kama Nino's Restaurant. Yaani si hatuwezi kushuka. Si tuko juu kama Nino's Restaurant. Tunaona vizuri. Kwa hiyo binafsi tunashukaje? Au unasema Haiwezekani kushuka.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sisi tumeshakaa pale juu, tunatamba kama Nino's Restaurant, hatushuki mpaka tunachukua ubingwa wa NBC Premier League.
Sawa, tuje, umemtaja Stephane Aziz Ki. Dokta, kama mchambuzi, mwanamichezo, unadhani labda ni kipindi ambacho wachezaji huwa wanakipitia kama inavyosema kwamba mchezaji hawezi kuwa kwenye fomu muda wote, au labda kuna shida nyingine ambayo inapelekea kuporomoka ama imepelekea kuporomoka kwa kiwango cha Aziz Ki?
Aziz Ki ameporomoka kiwango kwa sababu hayuko bora, sio bora. Sio bora. Kwanza kuna vitu vinne. Moja, inawezekana lifestyle analoishi, lakini pili inawezekana mazoezi ambayo anapata kwenye timu yake kwa kutokana na benchi la ufundi ambao linamhudumia, lakini tatu ni personal technical and ability, unaelewa vizuri? Yes, lakini nyingine tunazungumzia ni focus, focus, focus. Nini mchezaji ambacho anatakiwa kufanya? Determination ndio kitu ambacho kinampoteza Aziz Ki Stefan. Kwa hiyo mchezaji anafanikiwa kwa four aspect. Moja, physical aspects. Physical aspect ni mzuri kwenye physical fatigue, unaelewa vizuri? Lakini physical fatigue imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna mental fatigue and physical fatigue, unanielewa? Lakini tatu, personal ability and technical ability ya mchezaji mwenyewe. Lakini tatu, mazoezi mwenyewe ya mwalimu na mfumo anaopata, anaoreceive kutoka kwa mwalimu mwenyewe, mwalimu ambaye ni benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio wana initiate program, mifumo, wana inject kwenye brain za wachezaji, kwenye miili ya wachezaji, na ndio wana build hivi ambavyo unajua mpira unaanzia kwenye mentality, yani kwenye mentally. Unajua kama mpira unaanzia kwenye brain, maana yake miguu, akili na mwili vinafanya kile ambacho ubongo unataka. Mwalimu anapokuwa kwenye uwanja wa mazoezi anatoa program, maana yake anaufidi ubongo, anaulisha ubongo. Ubongo ukilishwa, maana yake uwe tayari ku receive. Ukiwa tayari ku receive, maana yake uwe tayari kudigest, maana yake kudigest, maana yake kushalabu. Ikiwa iko tayari kushalabu, maana yake iwe tayari kutohoa ndani ya uwanja. Kutohoa maana yake ni kuyatumia yale material ambayo mwalimu amekupa darasani uweze kufanyia kazi kwenye chumba cha mtihani. Unanielewa? That is ndio kitu kilichotokea. Kwa hiyo kwa Stephane Aziz kuna four aspect ambazo yeye zinamfanya mpaka dakika hii kiwango chake kipotee na umone amekuwa mgoigoi, mlaini laini, mdororo kama kiutouto kama jinsi ambavyo alivyo sasa hivi.
Sawa, kabla tujamia kwa mchungaji, swali la mwisho. Uliutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Tabora, mbinu za kocha wa Yanga kwa maana ya Miguel Gamondi, unadhani mwalimu alifeli wapi? Aidha labda ni mbinu zake tayari zimekwisha gundulika na wapinzani kwamba msimu uliopita aliwatembezea, lakini msimu huu anamgeuzia yeye kibao, ama wewe kama mtu wa mpira lakini kama mchambuzi, nini ambacho kilipelekea Yanga wakapoteza tena sio kwa idadi ndogo ya magoli, magoli 3?
Yanga ameferi kwa sababu ya poor approach ya game approach ya mwalimu kocha Gamondi. Alikuwa na poor game approach ya home approach. Mfumo aliotumia, mfumo wa 4-2-3-1, basically haukumbeba kwenye mfumo wa jana. Mi binafsi nitamani atumie mfumo wa 4-3-3 au 4-4-2, maana 4-4-2. Lakini pia good selection ya kikosi. Yeye alikuwa na poor selection ya kikosi. Machaguo ya wachezaji ambao aliwatumia kwenye mchezo wa jana mengi hayakuwa rafiki, ndio maana alifeli. Lakini tatu, concentration ya mchezo wenyewe, mchezaji mmoja mmoja uwanjani Haikuwa proper, ilikuwa ni poor concentration, na ndio maana unaona kuna namna ambavyo wali lose concentration, namna ambavyo waliuendea mchezo. Hicho ndio kitu pekee ambacho pia kichowafanya wakaferi mapema Young Africa na kocha wao. Lakini nne na mwisho, namna ambavyo walikuwa bora hao nyuki wa Tabora kwenye kufanya transition, hasa kwenye quick left defense, namna ambavyo waliunda shape maalum au shape la umbo zuri wakati wakiwa hawana mpira wanarudi nyuma, back four yao ilikuwa na watu wanne, katikati watu watano, mtu mmoja anamwacha mbele kwenye eneo la mwisho kwenye one third ya uwanja kwa ajili ya ile final touch ya kill off, unaelewa? Lakini ukiangalia most of the time walikuwa wanacheza kwenye low block kwenye zone yao, maana yake ilikuwa ngumu kuwafungua, sababu walikuwa wanatengeneza kuna kitu tunakiita kitaalamu complex mid block kwenye eneo la katikati la midfield area. Kwa hiyo ukiangalia hata zoni za kucheza uwanja hazikuwa zoni pana kiasi hicho, what as a very narrow zone ambayo iliwaruhusu wao kucheza mpira wa space na nafasi fupi fupi, pasi fupi fupi sio ndefu, ili wasichoke sana, kwa sababu walijua spidi ambayo wanao Young Africa na watu wa kukimbia kama Stephane Aziz, Max Nzengeli pia Zizou Pacome kuna maeneo ya flanks. Kwa hiyo wakisema wapishana nao watumie mfumo ambao wanatumia wao, wanaweza kaadhibiwa, na ndio maana walitumia space ndogo sana, hasa kuna eneo la midfield kulitawala, kulidominate, kuzalisha nafasi nyingi kutoka na eneo hilo, na hatimaye wakaweza kufanikiwa. Na ndio maana counter attack to a press, counter attack to place, maana yake mashambulizi ya kushtukiza mara baada ya kuchukua mpira kwenye quick transition to attacking, wao walikuwa rahisi kupeleka mpira mbele kwa mtu mmoja anaitwa Offen Francis Chikola.
Sababu ni mwalimu.
Wow, wow, what a player, what a player, what a man, what a player, what a player.
Yeah. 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 Yeah.
Huyo ndio anaitwa man of the match Francis Offen Chikola.
Kola.
Jana amescore na alikuwa na uwezo wa kupiga hat-trick kwenye mechi ya jana. Sema tu mwalimu alikuwa ni sehemu ya Young Africa.
Sawa bana, sisi tukutakie sherehe, na sherehe bado zinaendelea
Asinaendelea mwezi mzima huu.
baada ya Yanga kufungwa.
Bana, asante, asante, asante.
Hongera sana bana Dokta.
Dokta, kuna swala nyongeza kidogo. Unahisi ni itakuwa ni jambo la faida kwa upande wa Young Africans kama inazungumzwa kwa sasa kwamba kocha Gamondi anaweza akafukuzwa, unahisi atakuwa amefanya maamuzi sahihi?
Kocha Gamondi kwa sasa ni kocha ambaye anastahili kucheza Ndondo Cup ya Shafi Dauda.
Ah, dokta.
Asi ndio hadhi yake au hamtaki?
Mapema tu.
Mechi ya kwanza Ken Gold kabebwa, mamkuona alikuwa anastahili kushinda. Alikuwa anastahili kushindwa, kwa anastahili kushindwa. Alikuwa anatakiwa kufungwa. Mechi ya pili dhidi ya Coastal Union kabebwa pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Yeah. Ah.
Hamkuona nyinyi waandishi? Nyinyi waandishi mlikuwepo, mliona goli la offside.
Mechi ya Simba.
Mechi ya Simba kabebwa na Kayoko na genge lake la wauni, si mliona? Unaona nzuri. Mechi ya juzi alibeba, mliona? Na mechi ya jana pia kabebwa.
Penalty.
Nzuri. Mechi ya Azam kafungwa, hamkuona? Mechi ya juzi kabebwa penati. Unaona nzuri. Kabebwa penati ya mechi ya Pascal Msindo alifanywa madhambi katikati ya box, refa akabeba maskini Mungu. Siku ile mechi ya Azam walikuwa wanatakiwa kupigwa bao 3, lakini walibeba. Kwa kocha huyu hana sifa kudumu ligi kuu Tanzania bara kwa timu kama Yanga. Sifa pekee ya kufundisha ni mimi nikamwajiri pale Sinza Star, timu yetu ya Shirikisho Ndondo Cup kwa Shafi Dauda pale. Ndio kwa sasa anaweza kahudumu pale kama kocha, lakini sio ligi kuu kwa sababu ameferi kabisa. Na sisi akifukuzwa ni faida.
Tatizo ni kocha kwa jinsi unavyotizama, ama wachezaji wamechoka? Kuna vitu viwili vinazungumzwa.
Vyote kwa sababu Yanga wachezaji wazee, wewe vikongo watafanyaje kazi? Mchezaji mwenye umri mdogo pale miaka 37, mimi mwenyewe ni mdogo. Aziz Ki ana miaka 38, yule Pacome Zouzoua ana miaka 45. Unaona vizuri? Huyu Max Nzengeli pia ana miaka 36. Kwa hiyo wamesajili vikongwe, ni haki yao kufungwa. Kwa hiyo tatizo ni kocha pamoja na vikongwe wao. Asanteni sana.